Kama Yanga, japokuwa kuna vivumishi ambavyo vimevitoa kwamba si kuna mambo ambayo yanaendelea, lakini sio kweli. Vitu ambavyo vinaendelea sio kweli. Yanga bado itabaki kuwa Yanga tu, mtaisema vibaya, lakini bado tutaendelea kuwa wananchi. Ally Kamwe amezungumza live kwamba hivyo ni vivumishi, na hayo maneno ambayo amezungumza sio kweli. Ya ukweli ndo huu kwamba Yanga tunaenda kumtambulisha mchezaji ambaye tumemficha kwa muda na tumeposti sana hiyo namba 6, lakini rasmi sasa siku ya kesho tarehe 9 tunaenda kufurahia wote kama wananchi. Sisi kama Yanga tunaenda kuweka wazi mambo yote na mambo yote tutayapata hapa hapa Jado Trend Live. Tutakuwa live muda wote na muda huu tunaozungumza, hakikisha kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili mambo yote yakitoka tu wewe yakufikie kwa muda mwafaka na kwa muda ambao yanatakiwa yakufikie. Ni hapa hapa Jado Trend utaendelea kupata mambo mazuri. Na muda huu ambao tunazungumza, haikuwa hivyo tu, wakaamua waweke wazi kabisa kuaminisha mashabiki kwamba kweli mchezaji ni wetu na hatuwezi kumwacha. Feisal akapigiwa simu live akaulizwa haya maneno, na Feisal azungumza maneno ambayo ni haya hapa, japokuwa siwezi kuyaweka live kwa sababu ni siri. Wewe kama unataka kuendelea kupata hapo mwanzo, hapo mwishoni, nitaweka hiyo voice ya Feisal Abdalla kwamba amezungumza vipi, au video ambayo inafuata nitaiweka. Wewe hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification, una like, una share kwa marafiki zako na kucomment kwenye comment section. Unaweza ukazungumza chochote unachokiona au unachokisikia huko mtaani kwako. Feisal alipopiga simu nasemaje Ally Kamwe alisema hivi: mimi kama Feisal Abdalla rasmi sasa naenda kuitumikia timu ya wananchi, timu ya Yanga Africans, naenda kuitumikia kwa moyo wangu na kwa heshima mama yangu. Mama yake Feisal Abdalla aliongea, nadhani sisi ni wote ni mashahidi kwamba mama yake Feisal Abdalla, sisi kama wananchi tunajua kabisa alimkataza kwenda kuchezea kwenye klabu cha Simba Sport Club kwenye maana kuna vitu ambavyo labda mama yake Feisal anaviona haviko sawa. Tunajua labda hiyo timu haimfai au haina manufaa makubwa, inaenda kumpotezea kiwango, lakini rasmi mama yake Feisal Abdalla ameamua kuweka wazi kwamba mwanae amemruhusu kuja Yanga Africans na tena anaenda kuitumikia Yanga Africans. Tutakuwa naye kwa msimu wa miaka 4. Lazima anaenda kuitumikia Yanga. Mama yake Feisal Abdalla ni kana kwamba hana kinyongo chochote na mwanae, na mwanae amemruhusu kuja kuitumikia Yanga Africans. Kwa tu Ally Kamwe amesema hawatoi tu hofu kwamba tuwe na amani, tuwe na imani kwamba Fei ni wa kwetu sote. Kwa tusiwe na shaka yoyote, tuwe na imani ya kwamba anaenda kututumikia na anaenda kutufanyia mambo mazuri yeye kama mchezaji wa Yanga. Kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ambacho kinatuchekesha kweli, wapinzani wetu wamegeuka kuwa ombaomba na wameamua kufanya michango huko barabarani. Wameamua kuwa ombaomba. Lakini tunajua hayo mbao mambo ambayo wameingiza mpaka sasa hivi kwa upande wa kuwa ombaomba sio kweli. Tunajua sisi kama washabiki mabosi wetu wapo, kwa hakuna haja sisi kwanza kuteseka, sisi tuanze kuhangaika tu tunaipata wapi 10,000, tunaipata wapi? Na sisi kama mashabiki tutaonyesha tu upendo kwamba tunaendelea kusapoti timu yetu, hatuwezi kuiacha nyuma hata siku moja. Lakini hatuwezi kujihusisha na mambo ya kununua wachezaji. Sisi tumekamilika kwa kila kitu, tumekamilika kwa wachezaji. Na leo rasmi sasa tunaenda kuweka mambo wazi kwamba madui zetu au wapinzani wetu ni wadhaifu kiasi gani. Sio poa, mambo poa. Lakini nikushauri tu kwamba siku ya kesho tunaenda kuwa live, unaenda kupata mambo yote. Hakikisha kwamba umesubscribe hapa hapa Jado Trend, mambo yote yatakukuta ukiwa umekaa na bando lako, unaenda kufurahia vitu vyote ambavyo vinaenda kujili na utaenjoy kweli kweli.
Bye bye, tukutane tena next time. Bye bye, hapa hapa Jado.